Kujali dini zao, itikadi zao za vyama wala makabila yao, waendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni sehemu ya kuenzi na kuendelea kuamini na kuendelea kuonesha dira duniani kwamba viongozi wanawake wana uadilifu usiotiliwa mashaka. Kwa tuwapongeze viongozi wote wanawake ambao wameendelea kusubutu, wameendelea kutumikia kwenye sekta mbalimbali, kuanzia kwenye afya, kwenye maji, kwenye kilimo, lakini wafanya biashara wakubwa, wafanya biashara wadogo, mama ntilie, wote wapo, madereva, wapo watu kwenye nyanja mbalimbali, lakini wapo ambao wapo kwenye kutoa huduma, wengine wanahangaika nakaa na watoto wa mazingira magumu. Wote hao wanaofanya ni wanawake. Kwa hiyo mwanamke ni nguzo muhimu sana. Wito wetu kama Chama cha Mapinduzi, mwaka huu Tanzania itaendesha zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Tuwaombe na tuwasihi wanawake wote waende wakachukue fomu wakati ukifika, wasiogope. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini na tutaendelea kuamini kwamba wao wanao uwezo mkubwa wa kuongoza katika maeneo mbalimbali ikiwemo vijiji, vitongoji na mitaa. Na hata mwakani nafasi ambazo haitagombewa ni nafasi ya urais ambayo tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini nafasi zingine watakwenda waombe na waweze kushindana, na naamini jamii ya Watanzania imeshakuwa na ustaarabu wa hali ya juu, wataweza kuwachagua na wataweza kuongoza katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, na wito wangu ni kwamba mwaka huu waitumie fursa hiyo vizuri, na sisi ambao tuko kwenye nafasi za maamuzi na kujadili tutaendelea kupigana na kuhakikisha kwamba kila anayeomba na anayekuwa ana sifa tutaendelea kuhakikisha anakwenda anatimiza ndoto yake. Kwa hiyo visiwepo vitisho vyovyote na wala kujiona wako nyuma. Sisi tutawapa fursa na tunaamini fursa hiyo wataitumia vizuri. Muhimu waendelee kuzingatia sifa ikiwa pamoja na miko, maadili, sifa muhimu za yeye kama kiongozi zinazingatiwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyaona hayo, na niliona nitoe niwape salamu hizo, lakini niwatie moyo. Na sisi Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuifanyia kazi na tutaendelea kuwapa fursa watoto wa kike sehemu zote. Pale ambapo mtoto wa kike atakuwa anasumbuliwa na taaluma, sisi tutampa fursa aweze kusoma kama tunavyofanya siku zote. Na mwaka huu tutakuwa na siku kubwa kabisa ya watoto wa kike na tutaitangaza baadaye. Tutawapa zawadi nzuri kabisa ili kuonesha dunia kwamba mtoto wa kike huyu anazo nafasi, anao uwezo, lakini vile vile ni mtu ambaye ni mwaminifu kwa kila nyanja. Kwa mimi niwaombe kila la heri, niwatakie kila la heri, na niombe tu wanavyomaliza siku hii waendelee kumcha Mungu na kumtanguliza Mungu katika mambo yao. Tunaamini wao ni waombaji, waendelee kuwaombea watu wengine, lakini waombee na jamii zingine zote ziweze kuishi vizuri na kwa amani. Wasiache kumwombea Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na kuiombea nchi yetu ili sote tuendelee kuwa salama na tuendelee kuifaidi nchi yetu.